Makamanda wa ngazi za juu kutoka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na UPDF ya Uganda wameafikiana makubaliano mapya ya ushirikiano wa kijeshi ambayo yanalenga usalama wa mipaka ya mataifa hayo mawili kutokana na kundi la kigaidi la ADF linalofanya mashambulizi na kuwatishia raia. Pia wamekubaliana wanajeshi wataendelea kuwasaka wapiganaji wa kundi hilo kwenye misitu ya Beni na Ituri kaskazini mashariki mwa Kongo.
Kuna ushirikiano katikati ya warais wawili, Rais Yoweri Kaguta Museveni ya Uganda na Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, His Excellency, walikubaliana kwamba jeshi yote ya Uganda na FARDC wafanye pamoja wapiganishe hii wagaidi ya ADF yenye walikuwa wanatatiza watu Eastern DRC na Uganda. Unajua walifanya mambo ya ugaidi mingi kule Uganda na hapa Kongo, alafu jeshi ya muungano, jeshi ya Uganda na FARDC walikuja pamoja kuwapiganisha.
Bilal Katamba anasema kwa sasa wamekuwa na wanajeshi wa kutosha kwenye misitu ya Beni kuhakikisha wanawasaka wapiganaji wa kundi la ADF popote walipo na wanaimani kuwa watafanikiwa.
Ideology ya kwetu, tuko jeshi la wananchi. Tukipofanya kitu chochote tunafikia wananchi.
Wanavijiji hasa wale waliokimbia vijiji vyao wameanza kurudi nyumbani na wengine hata kwenye mashamba yao wakiwa na imani kwamba muungano wa majeshi mawili yaani Kongo na Uganda yatawaletea hali ya usalama na amani.
UPDF banatumika sana, banasaidia vile FARDC sana, tunafurahi sana zaidi kwa sababu ukishi balipiga watu wale waadui hapa Mitume na kule maeneo ingine, tulifurahi sana kwa ukimya inazidi kabisa.
Kinachotupatia tumaini ni kuona kazi coalition ya UPDF na FARDC wanafanya. Wakati wanaenda kwa mapambano, wanalibere wafungwa enye NALU iliweza kuwabana.
Luteni Kanali Mak Hazukay, msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika Operation Shujaa, akiwa katika makao makuu yake mjini Beni, anasema lengo kubwa ni kulitokomeza kundi la ADF.
Nous sommes un peu satisfaits, mais le travail n'est pas totalement fait parce que
Leo tunafurahi ila sio sana, kwani kazi bado haijakwisha. Kwa hilo lazima tuhakikishe tunalimaliza hili kundi la ADF. Ndiyo sababu UPDF na FARDC wameendelea kushirikiana kulimaliza kabisa hilo tatizo.
jusqu'à l'éradication totale de cette menace.
Uongozi wa jeshi wa operation hizi wanasema kwamba hivi sasa wamefanikiwa kutokomeza uasi wa ADF kwenye baadhi ya vijiji katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, lakini wapiganaji hao wa ADF wakiwa wamekimbilia kwenye vijiji mkoani Ituri, wakazi wakiomba serikali ya mkoa wa Ituri kuanzisha juhudi mpya kupambana na waasi hao ambao sehemu moja imekwenda eneo la Ituri na sehemu nyingine kuelekea eneo la Tshopo. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Luna.